Kipi ambacho kinaendelea? Mhariri Fred, picha iko vipi?
Shukran sana Frida Mwaka, na kama ilivyo ada, sasa siku ya Jumanne imekuwa ni kana kwamba ni ibada kuwa kwenye barabara za mji mkuu wa Nairobi, ambako tumekuwa na pilka pilka za maandamano ya vijana wa kizazi kipya, yani Gen Z, ambayo amekuwa akiandaliwa karibia kila wiki siku ya Jumanne na siku ya Alhamis. Hapa wiki jana walivyokuwa hapa kwenye mji huu wa Nairobi. Kwa sasa nikueleze, niko katikati ya jiji la Nairobi, nje tu ya jumba la Nation, ambako wiki jana barabara hii haikuwa inapitika, vitoza machozi vijana wakirushiana, wakirushia maafisa wa polisi mawe, nao wanarushiwa vitoza machozi kwa zaidi ya saa 6. Barabara hii ya Kimathi ilikuwa ni kazi, kazi, kazi zaidi ya kazi. Hii leo nikupe tu taswira ya mambo yalivyo, niondokee mpiga picha wangu Adrams akuoneshe maafisa wa polisi bado wamekita kambi hapa jijini Nairobi. Hawa ni maafisa wa kitengo cha AP ambao kwa hivi sasa wamekita kambi hapa kwenye barabara hii, makutano ya barabara ya Kimathi na ile ya Kenyatta, ambako wanashika doria kuhakikisha kwamba kuna usalama. Lakini tofauti na wiki jana ni kwamba siku ya leo ni kwamba magari yamejaa pomoni. Wa Kenya ni kana kwamba hii leo wameona hakuna maandamano, sababu vijana wanasema wataenda uwanja ule wa kimataifa wa JKIA. Hii leo magari ni mengi sana, barabara hii yote haikuwa na magari wiki jana, lakini kwa hivi sasa ukiona hata juu yangu kule, ikiwa mpiga picha wangu atakuonyesha tu polepole, akuonyeshe taswira ya eneo la barabara hii ya Kimathi ambako huwa kunaandaliwa maandamano kila siku ya Jumanne. Hii leo magari hata yale ya teksi yamejaa hapa, magari upande wote wa kulia na wa kushoto, kuna magari ya kutosha kuonesha ishara kuwa kwamba kuna amani katikati ya mji wa Nairobi. Hatujashuhudia vurumai yoyote, hatujashuhudia vijana wakiingia kwenye mtaa, lakini ukumbukwe wale vijana wa Gen Z kwa kawaida wamekuwa wakiingia mwendo wa saa 4, saa 5, saa 6 ndio wanaanza kukabiliana na maafisa wa polisi, lakini hii leo inaonekana kuna utulivu wa kutosha, sababu mara nyingi mwendo wa saa 3 hapa hakuwa hamna shughuli zozote ambazo tumekuwa tukishuhudia katika wiki mwezi mzima ambao umepita, kila siku ya Jumanne na siku ya Alhamis. Nikupe taswira ya eneo la JKIA, huko vijana wanasema watakuwa wakienda na maafisa wa polisi wamekuwa kwenye mkutano hii leo. Inspector General wa polisi, kaimu Inspector General wa polisi amezungumza na vile vile amewaonya Wakenya kuhusiana kwenda kwenye maeneo ambayo tunaita kwa kimombo protected areas, maeneo ambayo yameandikwa chini kisheria kwamba ukiingia maeneo yale maafisa wa polisi wanaruhusiwa kutumia risasi. Hapa nje hawajakuwa wakitumia risasi sana. Wiki jana tumeona wakitumia kwenye barabara hii ya Kimathi. Wiki jana tuliona wakitumia zile risasi zile za mipira. Hii leo ikiwa yoyote atakuwa akienda kwenye uwanja wa JKIA ambako idara ya usalama wa ndani, wizara ya usalama ya ndani, nimesema eneo lile ni eneo ambalo lina maafisa wa polisi. Ikumbukwe JKIA, uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, umelindwa sana sana na maafisa wa kikosi ambacho ni cha kupigana na wale maadui, hasa hasa wale wa Al-Shabaab. Tunakiita ATPU, Anti-Terror Police Unit. Ni uwanja ambao umelindwa sana, na hii leo mimi nikiondoka hapa kwenye jiji hili la Nairobi nitakuwa nikielekea kule JKIA kutazama hali iko vipi. Maafisa wa polisi wakiogopa sana, sababu upande mmoja wa JKIA kuna vijana ambao wanaishi maeneo ya utawala, kuna vijana ambao wanaishi pale Embakasi, Pipeline iko karibu sana na uwanja ule wa JKIA. Kwa hivyo kuna ile hofu kwamba vijana hawa huenda wakaweza kuingia kwenye uwanja wa JKIA. Ni hofu ambayo maafisa wa polisi wanasema kwamba watakuwa wakiondoa siku ya leo. Kumbuka Rais William Ruto siku ya Jumapili aliwaambia Wakenya imetosha, hata kuwa kikubali tena kuwe na maandamano. Ni taswira ambayo tunazidi kuitazama. Barabara ya Valley Road, naelezwa kwamba vijana ni kana kwamba walikuwa wanataka kwenda kwenye eneo la jeshi DOD pale, naelezwa kwamba kuna upande mmoja wa ukuta ulikuwa umebomolewa, kwa hivyo barabara hiyo imefungwa kwa hivi sasa. Tutakuwa tukiondoka hapa nikupe taswira ya maeneo tofauti tofauti ya jiji la Nairobi, tukielekea kwenye barabara ya Uhuru Highway hadi tufike kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA. Lakini kwa hivi sasa mtazamaji wetu na vile vile Frida, ni kurusha hadi upande wa Eldoret ambako Lois Wangoi naye ako na vijana watueleze, je, Eldoret iko vipi?